Alhamisi ya Januari 5 mwaka 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema. Ni kualika katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha Soma Magazeti, langu jina naitwa Akrem Kumbata. Kwa siku ya leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, kivumbi majimboni, wapinzani waeleza mikakati yao, CCM ikijipanga kujibu mapigo. Wachambuzi watofautiana juu ya matokeo ya uamuzi huo. Lakini kwa upande wa Dr. George Kahangwa, yeye amesema presha haitaishia kwenye kata na majimbo pekee, bali hata baadhi ya taasisi kama bunge na jeshi la polisi. Lakini Buberwa Kaiza yeye anasema vyama vinahitaji kujiweka sawa kwanza, kuangalia uongozi, mtandao wake, rasilimali na mifumo ya kiutawala. Lakini kwa upande wa Jackson Nyawami, yeye amesema tunajipanga kushambulia kila kona nchi, kueleza mapungufu ya CCM huku tukiwashawishi wananchi watupe ridhaa ya kuongoza dola. Hiyo ni kwa upande wa gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele. Lakini korosho kuingiza Tanzania katika soko la Ulaya, habari ukurasa wa 12. Na usafiri wa anga kuifungua Pemba, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Mwananchi. Bei ya diesel ya paa, Taboa wajadili ongezeko la nauli, habari katika ukurasa wa 3. Lakini sababu za mabadiliko wa Samia kugusa Ikulu usalama, pia habari hiyo katika ukurasa wa 6 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Kukosa walimu kwa shusha ufaulu, uwezo wa wanafunzi nao watajwa ni mtihani wa taifa wa kidato cha pili na darasa la 4. Hiyo ikiwa imeandika katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini habari picha inaonyesha kaimu katibu mtendaji wa baraza la mitihani Athmani Amasi akitangaza matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili jana. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo, na ni kwa sababu kuweka kando gazeti hili na kugeukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni kicheko Mbowe kurudi kundini, wapinzani wasema ataongeza nguvu, Rais Samia amiminiwa pongezi. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mafuta ya shuka da kaskazini kusini ya panda, pia habari hiyo ukurasa wa 3. Lakini 11 wahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji, pia habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia udanganyifu matusi vya tawala matokeo kidato cha pili na la 4, pia habari hiyo katika ukurasa wa 2. Na Mdasili ahofia namba Yanga, pia habari hiyo katika ukurasa wa 32 katika gazeti Nipashe. Lakini habari picha ikimeonyesha kuna Hamade Rashid Mohamed, lakini pia Juma Hatibu, Joseph Selasini, Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba. Hiyo ikiwa habari picha katika ukurasa wa mbele katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Muonekano wa gazeti kwa siku ya leo, na nipa saa kuweka kando wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na kugeukia kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, vyama vya siasa vyatoa tamko, habari katika ukurasa wa 2. Na Aweso akabidhiwa majina ya mawaziri waharibifu vyanzo vya maji. Aweso akabidhiwa majina ya mawaziri waharibifu vyanzo vya maji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini nauli SGR za jadiliwa rasmi, pia habari hiyo katika ukurasa 17 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Dr. Mwinyi aanza kuifungua Pemba kiuchumi, habari katika ukurasa 19. Lakini 2095 waliorudia la saba wafaulu, na ufaulu wa shuka la 4 kidato cha pili, pia habari katika ukurasa wa 8. Habari picha, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahimu Lipumba akizungumza katika mkutano wa baraza la vyama vya siasa uliofanyika Dar es Salaam jana. Hii ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Muonekano wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inapasa kuweka kando gazeti hili na kugeukia kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti kata ya michezo ya burudani, gazeti ambalo wadau wa michezo hukata kiu huko hakuhusiana na habari za michezo. Lakini katika siku ya leo ukurasa wa mbele Yanga yaifanyia umafia Simba. Filamu nzima ipo hivi, Aucho fresh lakini yaiua KMKM jioni, ikiandikwa hivyo. Dakika za nyongeza dakika 5 zile ndio zinaenda kuamua klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata alama 3 mara baada ya dakika 90 kukamilika timu hizo kutofungana. Lakini dakika za nyongeza ndio zinaenda kuamua Yanga kupata alama 3, na ndio mchezo huo uliweza kuwaondosha rasmi KMKM katika michuano ya Mapinduzi wakitoka akiwa na alama moja pekee. Hivyo kesho Singida na Yanga tutaenda kujua nani ambaye atasonga mbele hatua inayofuata na nani ambaye atamfuata KMKM kurudi nyumbani kwenda kuangalia mambo mengine na si kuendelea na michuano hiyo. Lakini Brazil yaanza mkwara, taka mastaa wote kambini, ajipa siku 10 tu. Lakini Azam FC yashusha kipa mpya, habari katika ukurasa wa 8. Na mmesikia Man U wana jambo lao. Manchester United lakini pia watakipiga na Everton kombe la FA kesho Ijumaa majira ya saa 5 usiku. Sijajua jambo lao Manchester United walionalo, basi tusubiri tuone nini wanakuja nacho. Lakini Piero leo Alhamisi ni Chelsea watawakaribisha Manchester City majira ya saa 5 usiku Stamford Bridge leo hii. Basi majira ya saa 5 tutaenda kushuhudia Guardiola ataweza kupata alama 3 siku ya leo ama itakuwa ni mtihani kwake. Na tukigeukia katika kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani, gazeti Mwanaspoti, piga chini cheki msimamo ulivyo wa makocha wanaoweza kufukuzwa ligi kuu ya England, kiandikwa hivyo katika gazeti Mwanaspoti. Habari hiyo katika kurasa za nyuma. Na kando gazeti Mwanaspoti nageukia kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani. TFF yamuweka kiporo Faisali, habari ukurasa wa 23. Lakini Mgunda ajibebesha zigo, ikiandikwa hivyo. Na Mungu chikizi hakuna mbabe. Lakini Aucho ajifunga kama Diarra Yanga mara baada ya kuongeza mkataba miaka 2, basi Aucho atabaki sana ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa. Lakini habari picha, wachezaji wa Simba Queens wakishangilia moja ya mabao waliofunga dhidi ya Fountain Gate Girls katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Simba Queens ilishinda mabao 2-1. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo. Na kando gazeti Habari Leo nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii, kurasa za nyuma, Arteta alalama Arsenal kunyimwa penalty, habari hiyo katika ukurasa 29. Lakini Mgunda ampa faili Robertinho. Mdasili ahofia pia namba. Yanga asema ana kazi kubwa kumshawishi Nabi mazoezini kutokana na ubora wa nyota wengi. Hivyo katika nafasi yake kuna wachezaji wengi, Khalid Aucho lakini pamoja na Faisal endapo hataondoka, lakini pamoja na wachezaji wengine kina Sure Boy Bigirimana. Kwa hiyo huenda akaja akafanya vizuri na hatimaye kocha Profesa Nabi akamwamini na kumpatia nafasi katika kikosi cha kwanza. Hiyo ni kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Naweka kando gazeti na geukia kwa upande wa gazeti Mwananchi kurasa za nyuma. Ronaldo atambulishwa kifahari akimtema Mendes, habari hiyo katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti Mwananchi. Lakini Diarra abadili upepo ligi kuu, ikiandikwa hivyo. Lakini pia ubora wake kipa mwenyewe na safu ya ulinzi unaweza kumbeba, kwani safu ya ulinzi ikiyumba basi lazima imyumbishe. Hiyo ikiwa pia imeandikwa kwa upande wa Peter Manyika. Lakini mabao 10 ambayo Yanga imeruhusu katika ligi kuu, mabao 10 Yanga imeruhusu katika michezo ya ligi kuu mpaka hivi sasa, basi Diarra ndiyo aliyeweza kuruhusu pamoja na wachezaji wenzake, lakini yeye ndio anayelinda goli. Na kufika hapo ndio wanafika tamati katika wasasa wa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Akwe Mkumbata. Nikumbushe ni kwa gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.